Sasa acha, umeuliza swali mzuri, wacha nikujibu. 2013 Raila aliitisha maandamano akasema anaenda Canaan. Ni ukweli? Sasa akawaambia muende Kamkunji, mnaenda State House. Wakamuonyesha njia ya State House, akaenda town, hakuona. Alafu isitoshe alikuwa anasema juzi tukishikwa. Ngoja, juzi tukishikwa. Alikuwa anasema anaenda wapi? Anaenda State House. Wa Canaan, alikuwa anaenda Canaan. Si ni ukweli? Canaan ni gani hiyo? Sikukuwa rais. Amekuwa.
Ni pesa.
Wacha niwaambie wananchi na munisikie tafadhali. Wale watu bado wanafikiria eti Raila Odinga atawasaidia. Watoe hiyo mafikiria. Mtakufa masikini bila kazi. Mimi nawaambia hapa, tafadhali tafuta kazi ingine ya kufanya. Sasa hii Raila amepata kazi na ametumia watu. Kwanza unakufa Raila apate job. Unakufa Raila anapata kazi. Wewe bado uko tu. Wewe uliza hiyo information yako. Kutoka 2013 si tumekufa ndio Raila amepata job.
Mr. Speaker, niko na swali kwa ndugu yangu Deno. Anasema mzuri, Raila ametumia Wakenya alafu kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Na zile Raila yako upinzani, ako kwa barabara ni mzuri. Na zile anaingia kwa serikali ni mubaya. Nauliza Deno swali rahisi.
Uliza. Yeah.
Tumekuwa naye kwa Azimio kutoka 20 hiyo wakati election iliisha, tukawa naye kwa Azimio.
Hata nilipigia Raila juu ya uburoka.
Akatoka Azimio akajoin sungoje. Akatoka Azimio akaingia UDA. Eh? Sisi bado tuko Azimio, hatujatoka.
Azimio.
Deno tangu aingie UDA, zile nguo alikuwa nayo UDA, Azimio, yenye Azimio ilimbaia yako nayo. Je, swali yangu, William Samoei Ruto kama president, unajua anakuonanga sana na anakufuatilia. Ni nini nao ndio macho ya Ruto. Ni nini Ruto amekupatia ya maana unaweza tuambia kama sisi wabunge tufuate hiyo?
Asante. Asante.
Piga swali.
Acha uliza Omosho, uliza. Nauliza mara.
Asante sana, asante sana Mr. Speaker. Wewe shamba yako iko wapi? Yenye unalima ndio pata iko?
Iko ushago. Niko nayo ndio ile pale.
Aya, ile ndio shamba yako. Hata umefanya vizuri.
Ile. We songa aone.
Songa aone shamba yake.
Songa. Songa aone shamba yangu aniambie yeye yake iko wapi.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
We songa, songa. Susonge bwana aone. Hiyo ni shamba yangu. Hiyo shamba inaleta pesa kila wiki. Ni shamba yangu. Sasa hiki kinaleta kwa bunge shua.
Iko sawa tu, iko sawa. Weka hivi, weka hivi, weka hivi.
Hiyo ni shamba yangu.
So swali yangu ni Mr. Speaker, umesema vizuri, hiyo ni shamba yako.
Kabisa.
Unajua shamba ya Raila Amolo Odinga?
Shamba.
Ya Raila Amolo Odinga.
Shamba ya Raila Amolo Odinga ni mingi, si tunaweza kufa akapata kazi. Sasa amepata kazi.
So shamba ya Raila Amolo Odinga ni sisi.
Oh.
Wewe ile ni shamba yako na shamba ya Raila ni wewe na mimi. So wewe ile ni shamba yako na sisi ni shamba ya Raila.
Sawa, sawa, umeuliza swali. Ni swali ama unaendelea kuongea? Sawa.
Wewe.
Sasa acha niwaambie wananchi. Mimi nataka kuambia hivi.
Sasa hiyo
Na mimi nataka kuongelesha wale watu wale madai hadi wa Raila, wacha wabaki madai hadi wa Raila. Wale watu wanajua wako na vision na wako na mission ya watoto wao waende shule. Usifuate Raila. Mimi nawaambia ukweli. Kama unajua saa hii my friend, mzazi hawezi peleka mtoto hata tu saa hii shule ya serikali peke yake inalipisha pesa. Hata ukifuata Raila, acha niwaambie, nasikianga mtu hapa anakuja kunipigia kelele eti Raila sijui alipigania demokrasi. Kwani nakula demokrasi mimi?
moja.
Nakula demokrasi. Mimi nakula demokrasi. Watoto wangu wanakula demokrasi. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu.
Uangalie kwa comment kwa hiyo video yako.
Swali.
Mimi nataka kuambia wananchi na wazazi, uliza, uliza.
Asante sana. Hujafuata Raila Amolo Odinga. Fuata ya Raila Amolo Odinga. Aya, umefuata Ruto. Umefika wapi?
Asante. Sasa unajua kuna watu wa kutumia akili kama mimi. Unaona? Ukiniangalia hivi mimi unajua mimi wananiambia eti shamba yangu iko wapi, si ndio? Nimewaonyesha shamba yangu. Sasa Omoshi na Nuru kuja. Ngoja, simama hapo.
Sawa.
Niambieni shamba yenu iko wapi?
Unaona venye tumevaa kwanza.